Hasira. Wakasema kama nchini ya Yanga aendelee kushinda, bora si tusishiriki.
Una ushahidi? Unajua tukiwa tunaongea vitu uwe na ushahidi.
Sasa sio ushahidi, ingia kwenye mtandao muangalie yule nani kiongozi wao alikuwa anaitwa nani yule?
Una ushahidi? Brother, tuko kwenye matani sasa hivi, unaweza ukakamata ukafungwa miaka 30. Una ushahidi?
Walimuita hata kumhoji waandishi wa habari akakataa.
Unajua
Alikuwa anaitwa nani yule mzee? Alikuwa ni mtangazaji, unamkumbuka huyu mzee wa Simba alikuwa wanashinikiza.
hawanaga kumbukumbu hawa, hawanaga kumbukumbu hawa.
Huyu mwingine waliokuwa na nani?
Hawanaga kumbukumbu, muone nao timamu hawa.
Walikuwa wanamshinikiza ajiuzuru.
Hawanaga kumbukumbu. Ongea mambo ambayo unayafahamu. Mzee gani? Mzee gani? Mzee Chama.
Umemfahamu? Sasa wewe kama una historia na timu yako, uache tukupe historia.
Wewe ndio una historia, useme majina utamke.
Yanga kila ikifanya vizuri unaleta historia.
Historia uende reality.
Uliwahi kutuambia Yanga kufika fainali ya shirikisho, ulisema uliwahi kucheza shirikisho na timu inaitwa Stella Vijani. Hivi Stella Vijani wewe uliwahi kuisikia hiyo? Sijui Stella walimtoa wapi.
Kuna wewe wewe
Yaani hao watu hao wa Simba wana mambo mengi. Kwa hiyo Yanga kila anapofanya vizuri wao wanataka wakae juu. Sisi historia tunayo.
ndio.
Historia tunayo kijana wangu.
Mimi nimekuletea swali moja, nimekuuliza kipindi unacheza shirikisho hadi finali ulicheza na timu gani unayoifahamu hata moja kwenye makundi?
Nikwambie sasa mdogo wangu. Nikwambie mjomba wangu kitu kimoja. Na bahati nzuri mlijisemea kwamba tumeleta medali, wakasema medali bila kombe ni sawa na kuvaa ilizi.
Wewe niambie timu hata moja unayoifahamu. Niambie timu hata moja unayoifahamu kwamba ulicheza nayo.
Hao mashabiki mandazi. Sasa sisi tunataka kuambia hivi, tunataka na wao fainali walete kombe.
Kombe linakuja. Plus
Haina shida, taka fainali mlete kombe.
kama wewe ulishindwa kuleta kombe shirikisho kwenye timu za mbuzi, hizi timu zilizokuwa mnacheza hata hazijulikani majina.
Si mmejipanga? Mmejipanga.
Sisi sasa tunaocheza msimu huu shirikisho tunakuja na kombe, ndugu yangu. Tulia.
Kombe la wali,
Uko timamu lakini walioshindwa nini?
kombe la walioshindwa. Si ndio mnavyosema washabiki wa Simba?
Walioshindwa nini?
Mnasema kombe la walioshindwa.
Nyie hamkucheza shirikisho. Nimekwambia nitajie timu hata moja mliocheza nayo shirikisho. Wewe si mshabiki wa Yanga, itaje?
Kwa tulikuwa tunakimbia tu.
Mlikuwa mnakimbia kimbia tu, hakuna timu hata moja unayoifahamu. Sasa mlicheza shirikisho.
Huyo ni shabiki.
Mlicheza na Aston Villa au Manchester City?
Huyo ni shabiki.
Hakuna timu hata moja mliocheza nayo. Haipo.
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 Kwa hiyo tulipata wapi medali?
Haipo. Medali ipi? Ipi? Kwa hiyo bwana, ndio hivyo kwa ni shoti kwa leo KMC na ana asilimia 98 mimi ninavyoiona kwa game ilivyo, ana asilimia 98 ya kuweza kushinda game ya leo kwa ajili tu nimekupa sababu.
Yeah.
Yanga wakifanya vizuri wanafukuza kocha, kocha anayekuja analeta makocha underdog, underdog wanaokuja hawezi kuwapanga wachezaji wazuri wanaojua mpira, analeta wazee wa kina Chama wanaburuza buruzwa, ndio hivyo.
Uzuri unakiri wamo wachezaji wazuri.
Kwa hiyo wachezaji wazuri wa KMC na sasa hivi walivyo na walivyopata goli 2 kwa Singida Black Star, na natumaini leo anaweza akashinda asilimia 98.
Unajua anakula tano, anakula tano.
Mimi natumaini hivyo.
Anakula tano.
Ni shoti.
Braza, twende kwenye uhalisia wa mechi ya leo. Huyu ni mtani wangu wa jadi na watani siku zote wanaga bifu. Ndio raha ya mpira. Ukijua mpira unapata raha duniani. Na kama huwezi kushabikia mpira, kipo kingine kitakupa furaha, lakini sidhani kama utafikia mpira. Maana mpira kama hapa wenzetu huo wanalia, au wengine huo wanavua nguo wakifungwa, sisi tunajua. Lakini hiyo ndo raha ya mpira. Mpira ukutane na mashabiki wa hivi, mbadilishane mawazo, muondoane stress za nyumbani za hapa na pale kwenye kazi. Lakini kiuhalisia leo Yanga imejipanga, haiwezi kupoteza mara mbili, huo ndo uhakika. Kama alidraw kwa maamuzi ya mpira, lakini leo wala hamna draw. Leo ni ushindi na ni ushindi mnono. Nawaambia wana Yanga, cha kufanya wasapoti timu yao, wasikate tamaa na waingie kwenye uwanja kwenda kulipia nafasi zao mapema, wapate burudani. Leo ni Valentine Day kwa wale wanaosherekea, watapata burudani ya kutosha kutoka kwenye klabu ya Yanga. Waende na wawapendao, wakae nao Bennett. Na kama yani huyo namba 10.
Na Aziz Ki na Mobeto uwanjani namba 10 pale watazungusha kweli.
Yani ukisema Mobeto, huyo ni namba 10 Mobeto.
Aziz Ki na Mobeto pale watazungusha kweli. Watazungusha kweli.
Sasa mdogo wangu
Watakizungusha. Mimi namkubali sana. Hamisa Mobeto anajua anazungusha kiungo kweli pale.
nikupe ushauri.
Ndio.
Kama una ex alikukataa, jaribu kumshawishi leo siku ya wapendanao atakubali.
Ndio.
Ingia kwenye holi lako mapema na kinywaji unachokipenda wewe, upate burudani kutoka kwenye klabu ya Yanga brother, uongeze siku moyoni.
Kwa siwezi kumshawishi ex anirudie. Siwezi kumshawishi ex wangu anirudie kwa sababu namuona Aziz Ki aliye na Hamisa Mobeto wako kwenye mapenzi, sio ni maendeleo yake. No, siwezi.
Maendeleo, usitizame mtazamo wa mtu mwingine, tafuta furaha yako moyoni.
Siwezi. Siwezi. Kitu kizuri unakitafuta kwa Mtu aliyekuzidi.
Sasa leo Leo KMC.
Namuona aliyenizidi ana anachokifanya, misuli imelegea yote.
Leo KMC.
Mtoto kampa mahaba amelegea. Hakuna kitu. Hakuna kitu pale kwa Aziz Ki sasa hivi. Hakuna kitu.
Kwa Aziz Ki sasa hivi.
Sasa
Amelegea kwa kweli, amelegea. Amelegea. Na mwenyewe anakubali. Anakubali. Anakubali.
mimi siwezi kukubali kwa sababu mchezaji wangu mimi nakubali ni mchezaji mzuri, mchezaji bora anayewaniwa na vilabu mbalimbali.
Anayejua mahaba. Anayejua mahaba ndio ni kweli.
Sasa wewe unaposema mahaba, bila mahaba duniani tungekuwa hatupo brother.
Anajua mapenzi, anajua mapenzi. Ni kweli. Ni kweli.
Sehemu ya maisha ya mtu ni lazima hivyo vitu vipitiwe. Mtu yoyote ambaye anabadilika, ambaye sio jiwe, unajua jiwe likikaa sehemu moja linakaa hadi siku ya kupasuliwa. Lakini kiumbe chochote chenye kuwa na uhai kina uwezo wa kuhama, kubadilika maumbile, kuwaje. Kwa hiyo Aziz Ki kumpata Mobeto, msiumie wana Simba, mfurahie kwa sababu yeye si alianzisha mapenzi bwana. Yeye Aziz Ki ameyakuta.
Sisi wana Simba kwa kuwa tuna mbinu kubwa sana na ni watu wenye akili IQ kubwa sana.
Sasa mnaumiaje wakati si mchezaji wenu?
Sisi tulilitambua ili kwamba Aziz Ki atatusumbua mbeleni. Hata tumpe mtoto amlegeze misuli yote. Basi mambo yakae revo. Tumempa Hamisa Mobeto, mtoto sasa hivi wanaenjoy kwenye maboti, kwenye unamuona siku hizi? Wanaenjoy Valentine Day nini zinakaribia siku 4 zote wako wanaenjoy. Leo atacheza nini? KMC. Brother anadanganya. Nenda kwenye mitandao uangalie wako wanaenjoy kila siku, atacheza nini leo KMC?
Brother, sisi tumeshamwambia Aziz Ki kazi yake aliyoifanya inatosha.
Atacheza nini?
Yeye ale honeymoon apate raha, kwa sababu Yanga ni klabu pekee inayoweza kumpa furaha mchezaji akaenjoy. Angalia wenzetu, juzi mchezaji amejifunga tu, wamemwandama kwenye media, kwenye nini, wamemzogoa mtoto wa watu. Hivi nani afanye mistake dunia hii?
Lakini waliokuwa wanamzogoa ni washabiki wa Yanga.
Sio wa Yanga mtangazaji, wale ni wa Simba, wanajipandikiza ili waweze kufikia kile
Mimi brother
Mpaka mlitengeneza na jezi mkaandika Sita Sambi wote wa Yanga, si mkafanyaje?
wanachokitaka. Sasa mtangazaji, wewe ambacho hujajua, wale wachezaji wa Simba wao wanatafuta sehemu ya kushinikiza ili ionekane Yanga ndo inamsumbua mchezaji.
Ujue kuoni kwamba walikuwa ni wa Yanga walikuwa wafanya hivyo.
Sisi tunajua habari ya mpira, mchezaji kujifunga ni jambo la kawaida sana. Na Yanga hii unayoiona iliyoko chini ya Engineer Hersi, chini ya Engineer Hersi, hii Yanga itafanya mambo makubwa ndani ya nchi, watu wataogopa. Na ninachotaka kuambia, hao wao wenyewe sasa hivi wanatamani kama Hersi angekuwa anasajiliwa kama mchezaji wangekuwa wamempeleka.
brother nachokitambua kama mimi ninachokijua.
Nilikuwa nimemkumbuka kiongozi wao Mangungu. Mangungu alitoka analia, akageuka akamuita mzee, njoo tuzungumze.
Brother, mimi ninachokijua, ukiona umeshindwa kula nyama ukameza nyama ukaitafuna vizuri ikaingia bila kuniga ikazama vizuri, kuwa na umri mdogo.
Akasema hapa. Umeona?
Ukizeeka ukaanza kula maharage tu. Sidhani kama sasa hivi Hersi alivyozeeka na hela sasa hivi imewaishia kama mtaweza kufanya vizuri. Sasa hivi hawezi akatafuna nyama Hersi. Ni maharage tu anamkorogea maharage na sasa hivi hawezi, hana kitu. Kwa kweli sasa hivi wana Yanga, Hersi kwa kweli sasa hivi ndugu zangu tunavyopata taarifa ameishiwa. Ameishiwa na swala la kuishiwa tunaijua kupanda na kushuka kupo kwenye maisha.
Ameishiwa nini? Kumbe unaijua.
Na mimi siku nishaka kununua gari lakini sasa hivi sina na baiskeli. Kupanda na kushuka kupo. Nakujua.
Brother, Hersi kama kaishiwa, niambie Hersi kama kaishiwa.
Kwa kweli nakujua.
Kaishiwa kwa staili gani?
Labda tuambie.
Sawa.
Atuambie.
Analeta sasa sababu, si ndio? Kaishiwa kocha wenu mliokuwa naye ametaka pesa, si ndio? Hakuwepo sababu yoyote ya kumfukuza wala kuvunja mkataba wala sijui kufanya nini. Pesa imetakikana, lakini ilivyokuja tetesi kwamba eti sijui mkataba umevunjwa, sijui pesa ileta changamoto. Haya tukasema sasa pesa kama imeleta changamoto au kwa kuwa amevunja mkataba amemvunjia timu nyingine, basi atakuja kocha mwingine mzuri kutoka nchi za huko ambaye hatuwafahamu, wanaletaga wazungu wao. Wanapenda wazungu sana tunawaelewa, si ndio? Wamlete kocha tumuone. Tunaona kocha wanamtoa Singida for I say, ni jambo ambalo linaumiza. Ni jambo ambalo linaumiza. Ukiangalia timu ambayo iko kwenye ligi kuu, unamtoa kocha aje kuifundisha timu kama Yanga. Timu yake iko nafasi ya 27, sijui kama huko 30. Timu Yanga ni nafasi ya pili ambayo inataka kubeba ubingwa. Unatafuta kocha wa namba 27 kwenye ligi hiyo hiyo aje akufundishe wewe namba 2 ili ubebe ubingwa. How comes? How comes? Eh? How comes? Inakujaje hiyo? How comes?
Brother, naomba nikwambie mtangazaji.
Eh? How comes? How comes, brother? How comes?
Naomba nikwambie kitu kimoja.
How comes?
Naomba nikwambie kitu kimoja.
How comes? How comes? How comes?
Yanga pointi nilionayo.
How comes?
Hivi utambue Yanga ni kubwa.
How comes?
Yanga ni kubwa.
How comes?
Yanga ni kubwa.
Huh?
Msimu huu umeshuhudia makocha wangapi?
How comes? How comes? How comes?
Karibia watatu.
How comes?
Karibia watatu.
Watatu.
Na baada ya kufukuza kocha anachukua muda gani kuja kocha mwingine?
Haipiti wiki.
Unajua brother, kama wewe una pesa ndio unaweza kuingia dukani hata kwa Junior pale ukamwambia Junior, hebu nipe hilo suruali bila kuuliza bei. Hiyo unalifahamu? Hiyo ni akili ya hela. Hiyo ndo anasema hela. Brother, wewe ukiwa na hela sasa hivi unaingia showroom unasema naitaka hiyo Mercedes Benz. Wanakuambia nakunywa mafuta spares patikana, unasema hiyo hiyo baba, mimi si wakati wangu. Sasa hiyo ndiyo Yanga. Kocha anaposumbua kwenye klabu, timu kubwa, kitu cha kwanza inamfukuza nani?
Mlikuwa mna
Kocha. Alafu Yanga haihitaji kocha wakuja kuhangaika na wachezaji. Wale wachezaji
Shida
wamezeeka, kwamba
tulionao ni
inakuja wapi?
wamezeeka, hawezi
Shida imekuja
maprofessional.
kahangaika nao.
pale ambapo wamemfukuza kocha mwenye viwango vikubwa. Wamemleta kocha mwenye viwango vidogo.
Ndio hivyo anasema kwamba ni kama Mercedes Benz alivyoisemea.
Hiyo ndio inakuja shida.
We unasemaje?
Tajiri unamiliki Mercedes Benz, unamiliki V8, mwisho unasema eti V8 yangu imeanguka na ajali.
Subiri kwanza nimalize.
Ngoja ninunue ka Corolla mimi ni tajiri. How comes? Nunua hata Kuruga. Nunua hata Kuruga, nunua Corolla.
Brother, nachotaka kuambia kocha kama kocha, wewe unayemsema wa CV kubwa, wewe ulikuwa unamfahamu?
Inakujaje hiyo?
Si ulimuonea hapa? Kocha yoyote anapofundisha wachezaji wakubwa, wachezaji wakubwa, wachezaji wenye viwango, wakina Aziz Ki, wakina Diarra ambao wanacheza kwenye kombe la dunia, wanacheza kwenye AFCON, wachezaji wakubwa wakina Pacome, wakina Msonda.
Tumemwonea hapa amefanya nini zuri? Tumemwonea kwenye ligi yetu amefanya nini zuri? Yaani unatoka namba 27 unakuja kumuongoza namba 2 achukue ubingwa. Amefanya nini zuri? Tumemwonea hapa amefanya nini zuri?
Haihitajiki kocha mwenye CV kubwa, inahitajika kocha mwenye uwezo na uelewa wa kuendesha wachezaji. Alafu Yanga ni klabu pekee ambayo ikifika mahala popote kasema we kocha nakuhitaji, wala haulizi.
Brother, ndio maana tunasemaje huyu shabiki wetu huyu apimwe vizuri akili yake.
Unamuona Chama huyu? Huyu Chama, subiri, Chama alingwa.
Anasema wachezaji wakubwa wenye IQ kubwa hawahitaji kocha mkubwa. Jamani, hii inakujaje brother?
Subiri nikwambie brother.
Kweli unaona ni timamu hii? Yaani wachezaji wakubwa walete mtoto mdogo ana akili amemaliza darasa la 7 aende kuwafundisha watu waliomaliza form 6.
Subiri nikwambie. Huyu hapa, we tulia nikupe dogo hii we.
Unamfundisha nini? Umemaliza darasa la 7 umfundishe mtu wa form 6. Inakujaje hiyo? Utamfundisha nini? What's your name wajui, unajua nyumbani ni wa. Ajui hata maana jina lake ajui kwa Kiingereza. Utamfundisha nini mtu aliyemaliza form 6? Unasema eti wachezaji wakubwa wanafundishwa na kocha mdogo. Au sema wachezaji wazee wanafundishwa na kocha ambaye ana akili, ambaye ana kitu, ambaye ana akili yoyote.
Wanahitaji kocha wenye uelewa. Wanahitaji kocha mwenye uelewa kichwani.
Wachezaji wazee wanahitaji mtu mzee mwenzao, wataongozana, wazee waongozane, twende kanisani wazee tuongozane, twende hospitali wazee tuongozane, ndio hivyo. Wakamchukua huyo anaongoza wazee wenzake, maisha yaendelee. Ni maisha hiyo.
Kwa hiyo unasema Yanga haina kocha.
Hakuna kocha pale. Tunajua kwamba wale timu nani?
Sio wallet, sio wallet, sio wallet, sio wallet.
Sasa tuongee mengi. Wale timu ilikuwa imetuna lakini sasa hivi
Kocha
ilikuwa imetuna ile wallet.
tuliyemleta tuna imani kwamba ana uwezo wa kufundisha klabu yetu ya Yanga na ikaenda mbele zaidi.
Mimi na imani hata jina lake alijui. Jina lake anaitwa nani?
Mimi nachotaka kuambia wewe, hata ukiniambia nikwambie jina lake utakataa.
Jina la kocha wenu anaitwa nani mle mle? Ni shabiki wa Yanga huyu. Jina la kocha wa Yanga mle mle anaitwa nani?
Hata nikikwambia utakataa.
Afahamu, ni shabiki wa Yanga, afahamu hata jina lake.
Mimi nakwambia, hata nikikwambia kocha,
Kocha mdogo utamfahamu hata utamjuaje jina lake? Kocha mdogo hujulikani, utajulikana jina lake. Wewe sio maarufu
Una
wewe umefukuza
unajulikanaje Tanzania?
chochote cha kumwambia mtani wako cha mwisho cha kumwambia mtani wako?
makocha wangapi? Cha mwisho, mimi nachomwambia asikae mbali na spika. Yanga hii ndio itamshona tena goli. Yanga hii ndio itachukua ubingwa ndani ya nchi hii. Yanga hii ndio itamtoa machozi kama inavyomtoaga machozi kila siku.
Sawa.
Asikae mbali. Nilo la mwisho. Alafu la mwisho nachotaka kuambia.
Cha mwisho pia
Ameniambia kwamba la mwisho ni sikae mbali na speaker. Na mimi ninachokijua matajiri wengi wakaji karibu na speaker. Watu tunakaa mbali. Ndo la mwisho hiyo. Matajiri wengi tunakaa mbali na speaker.
mtazamaji, mimi sina la ziada.
Hatuwezi tukakaa karibu na speaker. Ndio jibu lake.
Ulikuwa nami Tatiana Sibagesa, nyuma ya kamera ni Chosen. Baadaye.